Mbele yenu hapa Jof Info TV tumepata time au bahati ya kuwa na rais wa chuo kikuu cha UDSM campus ya udaktari. Atatuambia lengo hasa la bonanza hili lilikuwa ni nini na matokeo ambayo leo wameyapata wao, wameyapokeaje na yeye kwa nini aliamua kuleta hili bonanza, au sio? Habari yako mzee?
Habari.
Safi kabisa.
Nzuri kabisa Mr. Jofu. Yeah.
Jina lako nani? Watanzania wangependa kukufahamu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Thomas Dionizi. Ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 chuo kikuu cha UDSM Mchasi, lakini pia ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi kwa hapa Daruso Mchasi. Yeah.
Sasa lengo haswa la hili bonanza lilikuwa ni nini?
Lengo la bonanza lilikuwa ni kuwakutanisha wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kampasi ya udaktari Mbeya. Kwa maana ya kwamba katika mifumo yetu ya masomo huwa hatupati ule muda wa kukutana pamoja na kuburudika, kwa maana ya social interactions. Tumegawanyika wanafunzi wa UDSM Mchasi. Kuna wanaosomea wodini kwa maana clinical years, kuna wanaosomea madarasani kwa muda mrefu kwa maana ya basic years. Kwa hatuna ile sehemu ya kukutana mara kwa mara. Kwa hiyo tunapo kama serikali ya wanafunzi tunapokuwa tuna organize mabonanza kama haya ni kutuweka pamoja ili hata wanafunzi ambao hawajai kuonana waweze kuonana, ili wakuwa ni faida, ni rahisi zaidi kwao kufahamiana kwamba wanatoka katika campus moja. Inawezekana wakutana huko, lakini kama hawajaonana inawezekana kwa ni ngumu kwao kuweza kulielewa hili.
Sio.
Ndio.
Na tumeona pia michezo mingi wameshinda wanafunzi ambao sio wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tumeona kwamba wameshinda watu ambao ni wa hapa hapa chuo cha TEKU. Kwa mfano kwenye football nimeona wameweza kuchukua kombe hawa na mmewapa zawadi. Lengo haswa la bonanza hili lilikuwa ni zawadi kwa yeyote ambaye atakayeshinda au zawadi kwa wanafunzi wa UDSM Mchasi ambao watakaoshinda?
Kwanza kabisa hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, lengo au theme ya kufanyia haya mashindano huku TEKU. Tunafahamu kwamba sisi pale kwenye kampasi yetu hatuna viwanja vya michezo. Kwa hiyo huwa tunajaribu kuangalia namna kushirikiana na vyuo au serikali za wanafunzi katika vyuo ambavyo wana nafasi nzuri ya kufanyia haya mabonanza katika ufanisi mzuri. Na tukaona serikali ya wanafunzi TEKUSO wana nafasi nzuri ya kufanya mabonanza. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa. Lakini kitu kingine ni kwamba katika hili bonanza lengo letu haikuwa zawadi. Lengo letu ilikuwa ni social interaction. Tumekuja kufanya social interaction na watu wa TEKU, watu wa TEKUSO, lakini pia ni interaction baina yetu na interaction baina ya watu wa TEKUSO, lakini pia ni interaction baina ya sisi na watu wa TEKUSO. Na hizi zawadi hatukuwa tumeziandaa kwa ajili yetu. Zawadi tulikuwa tumeziandaa kwa ajili ya mshindi yeyote yule, ili kulifanya bonanza liwe na mvuto kwamba atakayeshinda anapata haki yake. Kwa hiyo yeyote ambaye alishinda, kama ulivyoona netball imeshinda watu wa TEKU, football imeshinda watu wa TEKU, tumewapa zawadi yao kama walivyostahili. Na hata katika categories nyingine wamechukua zawadi zao kama walivyostahili. Ndio.
Na wewe pia unapendelea mchezo gani haswa kati ya michezo ambayo imechezwa leo?
Mr. Jofu Info. Sasa hii ni fun question. Of course mimi binafsi mchezo ambao huwa napendelea zaidi ni football. Though huwa si practice sana. Napenda kucheza football na nimecheza sana football katika ngazi za A level, O level, lakini baada ya kuja chuo nikawa na preferences nyingi zaidi kuliko mchezo wa football. Na ninavyoonaga watu wanavyopishana pishana hapa, ukipigwa kikumbu na dondoka kule, unaweza kupata fracture. Kuhili zaidi ya wiki 3-4, mambo yamesimama kule. Kwa hiyo tukabidi tukae pembeni. Labda tunapokuwa tunapata hizi mechi za wachovu wenzetu, labda kama una mechi yako, labda kama ni darasani, mnajua kwanza nyinyi ni wachovu wote, ndio tunakuja tunakimbia. Lakini hizi kubwa kwa kweli hizo ni za watu ambao tunajua kwamba hawa wanafanya mazoezi kila siku. Nashukuru kweli, asante sana.
Na tunasikia sana kozi hii ya udaktari huwa ni ngumu sana, kinapelekea mpaka mtu anakosa hata muda wa kupumua. Nyinyi mlianzisha ile bonanza pia kwa lengo la kutoa ile notion kwamba mtu anaposoma udaktari hatakiwi kuwa busy muda wote, lazima apate muda wa kurefresh.
Ni kweli kabisa. Kwanza tulikuwa very strategic kwenye bonanza na timing ya matukio. Kwanza kabisa bonanza hili tumelifanya mwanzoni mwa semester hii. Kwa maana ya kwamba kwa watu ambao wako mwaka wa 5, miaka wanafunzi wote ambao walioko chuoni ratiba za kati hazijaanza kwa madarasa yote. Ina maana kwamba unakuta ratiba hazijawa ngumu kiasi kwamba kuwe na uwezekano mkubwa wa wanafunzi kuhudhuria katika bonanza hili. Kwa sababu tungechelewa kidogo Ina maana kwamba ratiba za mitihani zingekuwepo nyingi, alafu wanafunzi wangekosa ile fursa ya kuhudhuria, kwa sababu kilichotuleta chuoni cha kwanza kabisa ni mambo ya masomo, alafu haya mengine ndo yanafuata. Lakini pia tunaiondoa hiyo notion ya kwamba udaktari unamfanya mtu awe busy. Tunakuwa busy ni kweli, kwa sababu tunasoma ili tuweze kuokoa afya ya binadamu, lakini hapo hapo na sisi tunapokuja kwenye mabonanza inaimarisha afya yetu ya kijamii, yani social health, lakini pamoja na afya yetu, wanaoshindana wanaimarisha miili yao. Lakini pia kabla sijamaliza, kama nadhani utakuwa umeshamaliza, nilikuwa nataka nitoe tangazo sasa kwa umma wa UDSM MCHAS, kwa wana DARUSO MCHAS wote. Baada ya hili bonanza, tukio linalofuata ni la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi UDSM MCHAS, yani DARUSO MCHAS. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao wana nia ya kugombea katika nafasi mbalimbali, kama ambavyo tutaanza kutoa matangazo ya uchaguzi ambayo hopefully kuanzia Jumatatu mchakato mzima utaanza wa uchaguzi. Kwa hiyo mwanafunzi yote yule mwenye sifa ya kuja kuchukua fomu na kugombea kwa nafasi mbalimbali anaombwa aje afanye kama ambavyo tume itakavyokuwa inasema. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba katika juma lijalo tutakuwa na mchakato wa uchaguzi ambao sasa wanafunzi unatakiwa waje wachukue fomu ili waweze kuchukua nafasi katika ngazi mbalimbali. Hili ni la kunoti sana, na tutapita katika maeneo mbalimbali madarasani ili tuweze kutoa hii taarifa ili watu wengi waweze kujitokeza, ili na sisi, kwa sababu sasa wakati wetu wa kutawala umeisha, ili tupokeze kijiti, wapokee kijiti wale wengine ambao watakuwa wanaendelea kwa nafasi nyingine. Matangazo yataanza kutoka kuanzia Jumatatu au kesho jioni ili watu waweze kuwa oriented na kile kitu ambacho kinaendelea. Nitaka kutengeneza note katika hilo kwa sababu ni la muhimu sana, na hili linawahusu wanafunzi wa UDSM MCHAS wenye sifa kama ambavyo tutakuwa tunatanabaisha kwenye matangazo yetu. Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana Bwana Jofu, na uwe na jioni njema. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana sana sana.
Asante sana.